Karibu katika Kesha la Asubuhi. Makesha haya ni mkusanyiko wa visa mbalimbali vya Biblia ili kukuwezesha kujifunza Biblia katika namna ya kipekee sana. Mungu na akubariki. Familia ya Yakobo yaenda Misri. Mwanzo sura ya 45 na 46. Basi Farao alipojua kuwa ndugu za Yusufu wamekuja, akamwambia Yusufu awachukue ndugu zake na baba yake, naye atawapa mema ya Misri na kula unono wa nchi. Akawapa magari ili wakamchukue baba yao. Akawaambia mema ya nchi ya Misri ni yao. Wakapewa chakula cha njiani na fedha na punda 10 waliochukua nafaka, mikate na chakula. Yusufu akawakumbusha tena, msigombane njiani, akifikiri pengine wataona wivu kwa vile Benjamini alipewa mavazi 5 na fedha 300. Ilichukua wiki 2 kwa mwendo wa mguu kutoka Misri mpaka Kanaani, umbali wa kilomita 450 hivi. Walipofika kwa baba yao, walimshangaza na kisa cha Yusufu aliye hai na kuwa ni mtu mkuu katika nchi yote ya Misri. Moyo wake ukazimia, kwani hakuwaamini. Kawa muda wa kukiri uovu wao, nao wakapata kuwa huru moyoni. Wakamwambia yote Yusufu aliyowaambia, na alipoona magari ya Farao waliopewa ili kumchukua, roho yake ikafufuka tena, akasema, yatosha! Yusufu mwanangu angali hai, nitakwenda nionane naye kabla sijafa. Basi Yakobo akasafiri na njiani akatoa sadaka kwa Mungu. Mungu akanena na Israel katika ndoto ya usiku, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako. Usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Mimi nitashuka pamoja nawe mpaka Misri. Wakaenda familia yote na mifugo yao. Jumla ya familia ya Yakobo, wajukuu wake na watoto wake walikuwa watu 70. Yuda akaongoza msafara kwenda Misri. Wakaenda mpaka Goshen, na Yusufu akaleta gari lake kumlaki Israel baba yake, na alipomwona alimwangukia shingoni na kulia kwa kitambo. Yakobo akaona kwamba sasa anaweza kufa, kwani macho yake yamemwona mwana wake mpendwa Yusufu, baada ya kutengana naye kwa zaidi ya miaka 13. Yusufu akampasha Farao habari kwamba watu wake wamekuja, na akasema ni wachungaji wa mifugo. Naye Farao alipowauliza, walimwambia kwamba wao ni wafugaji, na wakaomba awaruhusu wakae Gosheni, kwani wamehamia kwa ajili ya njaa. Basi Farao akasema, Misri iko mbele yako, palipo pema pa nchi, ukawalishe baba yako na ndugu zako. Akaomba wale watu hodari wa kufuga wana wa Israel wamsaidie kuchunga wanyama wake. Yusufu akamleta baba yake mbele ya Farao akiwa na miaka 130. Yakobo akambariki Farao. Naamini Farao alimjua Mungu wa mbinguni kupitia makamu wake Yusufu. Huyu alikuwa ameishi maisha ya taabu toka ujanani, na Mungu akamweka kivulini. Yusufu aliendelea kuwapatia chakula ndugu zake wa Israel wakati wa njaa, akikusanya pesa na kuweka katika hazina ya Farao. Njaa ilipokuwa kubwa, Wamisri walitoa farasi na wanyama wao ili wapate chakula, na mwishowe walitoa hata ardhi yao. Basi nchi yote ya Misri isipokuwa ile ya makuhani ikawa mali ya Farao. Yusufu akawapa watu mbegu za kupanda, na walipovuna walimpa 1 ya 5, na iliyobaki, yani 4 ya 5, ikawa yao na watoto wao. Yakobo akaishi miaka 17 Misri. Akamwita Yusufu na kumwambia ampe ahadi kwamba akifa atamzika kwenye kaburi la baba zake huko Makpela. Naye Yusufu akamwapia. Basi Yakobo akawaita Manase na Efraim watoto wa Yusufu ili awabariki. Yakobo akawachukua kama watoto wake na kutimiza kabila 12 za Israel. Mara nyingi Yusufu na Dani walikuwa hawatajwi, bali Efraim na Manase. Macho ya Yakobo yalikuwa hayaoni kwa uzee. Aliwakumbatia wajukuu na kuwabusu. Akambariki mdogo kama mzaliwa wa kwanza. Na Yusufu alipojaribu kumzuia baba yake alisema, atakuwa mkuu, lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkuu kuliko yeye, na uzao wake utakuwa mwingi katika mataifa. Aliendelea kusema, katika ninyi Israeli watabarikiwa, wakisema Mungu akufanye kama Efraim na Manase. Akamwambia Yusufu kuwa maisha yake yako ukingoni, lakini Mungu atakuwa pamoja nao, na siku moja atawarudisha katika nchi ya baba zao, ile ya Kanaani.